Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live kupitia Maswa Digital TV. Nenda YouTube, kaandike Maswa Digital TV. Subscribe, like, comment na sambaza linki ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini. Mastori ni mengi sana Maswa Digital TV kule, na mimi niko live. Dani, tunaweza tukapata kweli radha ya game hapa. Maana wa Simba na Yanga wakikutanaga muda mwingine tunakosa radha ya mechi, muda mwingine ni fujo tu, muda mwingine refari haeleweki kama wajana. Yani muda mwingine ni vurugu vurugu tu, afu dakika 90 zinaisha. Tunaweza tukapata game kweli tough game ambayo inaeleweka.
Kupata game tough ambayo inaeleweka inawezekana, kwa sababu tumetoka kushuhudia msimu miwili hivi ya karibuni ya msimu 21, 22, 22, 23 imekuwa ni moja kati ya msimu ambao ni bora zaidi kwa upande wa klabu za Simba na Yanga. Pale ambapo wanapocheza Simba na Yanga imekuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo mimi nategemea ni mwendelezo wa pale ambapo alipoishia. Ingawaje msimu ya nyuma kuja ukiangalia ilikuwa sio mechi ambayo ni bora kama kwa misimu ambayo imeweza kuisha. Sijajua, labda wakati mwingine ufundi ulikuwa unakosekana, wakati mwingine watu wanaingia uwanjani wakiwa kila mtu amempania mwingine, wakati mwingine ilikuwa inapelekea watu kuweza kukosa ile raza halisi ya dabi ya Kariakoo baina ya Simba na Yanga. Lakini kwa misimu hii miwili, kwanza mimi nikiri kwamba tumetoka kushuhudia msimu ambao ni bora zaidi pale ambapo tunapocheza Simba na Yanga. Kwa hiyo kama ikiendelea kubakia hivyo hivyo, maana tegemea mechi ambayo itakuwa ni bora zaidi na mechi ambayo itakuwa ni ushindani zaidi. Lakini nje ya hapo tegemea ile ile kuviziana mechi ya nguvu sana.
Sawa. Kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama. Mechi kama tatu nyuma kabisa alikuwa hana performance nzuri kama unakumbuka mechi za dabi.
Sawa.
Mechi kama tatu nne kurudi nyuma, achana na mechi ya juzi juzi Simba wameshinda goli 2, magoli ya Kibu. Hiyo kidogo alikuwa kwenye form. Mechi zingine za nyuma huko mara nyingi sana Clatous Chota Chama amekuwa ni mwepesi kutepweta. Vipi hapo safari hii anakutana na mechi ambayo mara ya kwanza tulikuwa tunasema labda anakutana na Faisal ambaye yuko kwenye form. Sasa Faisal hayupo. Hayupo kabisa. Anakutana na wale wengine tu kina Mdathiri. Mdathiri ndio yuko kwenye form sana sana. Vipi kwa Chama?
Chama sitaki kusema kwamba ni mchezaji mmoja mbaya, hapana, ni mzuri sana, na ndio maana hata kuja ukiangalia katika game ya jana ilimhitaji Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Kwa sababu gani? Tuliona nafasi nyingi sana na ambazo zilikuwa zinamhitaji yeye mwenyewe, lakini unapozungumzia dabi, dabi iache ito dabi, hata kama ukiwa mbovu timu nyingine, lakini hiyo ni dabi.
Ni dabi.
Tumetoka kushuhudia nje ya Tanzania, ingia kule katika nchi ya pale wapi pale Uingereza, kuna dabi ya Man City. Wakati mwingine Man City anakuwa bora zaidi. Nakumbuka kuna kipindi kimoja hapa alifungwa Man City goli 2-0. Tena kipindi cha Man U ilikuwa ni ya hovyo, lakini akafungwa goli 2-0 dhidi ya Man U. Hasa hii dabi ni watu ambao kwanza wanaenda kucheza, ambao wanajuana, ni mbinu ambazo nani anazitumia wanazijua. Sasa hapa kinachoenda kuamua nje ya mchezaji ya timu husika, wakati mwingine ni uwezo wa mtu binafsi. Kwa nini wakati mwingine Chama anakuwa ni mtu ambaye anayepotea kwenye mechi za dabi? Kwa sababu kwanza wanamjua madhara ya Chama, maeneo ambayo wakati mwingine Chama anaweza kuadhibu kama kuweza kumwacha. Hasa kama ukiwa na watu ambao wanakujua, sasa tegemea yale yale kwamba kwanza wataweza kucheza kwa tahadhari, lakini pia hata kuruhusu kuweza kusogea katika maeneo ambayo ni hatari. Kama mfano mzuri, angalia kwenye mechi ya Azam, Faisali ni mtu ambaye anacheza vizuri sana, lakini hatari wa maeneo yake ni ndani ya eneo la 18. Yaani akikaribia pale eneo la 18 au nje ya 18 kwenye eneo labda mita 20 au 25 hivi ni mbaya zaidi. Lakini angalia kwenye mechi hiyo ya siku ya Jumatano kwamba Yanga hakumruhusu kuweza kusogea katika eneo la 18. Sasa hii ni dabi, tayari ameshajua kwamba kwa upande wa Yanga nani ambaye ana madhara makubwa, kwa upande wa Simba nani ambaye ana madhara makubwa. Kwa hiyo sasa hii jukumu ambalo iliyopo sasa hivi ni mkakati, ni kwa namna gani tunaweza kuzuia watu ambao ni wa hatari zaidi katika timu hizi mbili. Chama of course katika mechi za karibuni hapa, licha ya kwamba wakati mwingine ukiwa kwenye dabi unaweza kuonekana kwamba mchango wako ni mdogo, lakini sasa haikuondolei credit kwamba wewe ni bora zaidi. Chama ni bora, lakini unapoingia kwenye dabi watu tayari washakujua, wameshakusoma kwamba wewe madhara yako ni kwenye eneo lipi. Ili kusudi madhara yako tuweze kuyaua, tunaua kwa namna gani? Kwamba ni uzuri kwamba Huyu mtu ambaye ana madhara kiasi hicho na ndo muhimu na ndo muhimu na ndo tegemeo kwenye timu yake husika, tunaanza kuyaua mashambulizi ama madhara yake katika eneo ambalo halina madhara sana. Na ndio maana kuja ukiangalia karibia timu zote yani hawakuruhusu kuweza kusogelea eneo la 18.